Naitwa Athumani Zuberi Mwasongo. Nimekuja kuchukua fomu ya kuwania ubunge jimbo la Kilindi, jimbo ambalo ndio asili yetu sisi Wazigua, huku ndiko tulikotokea. Lengo kubwa kuja kuwasaidia Mheshimiwa Rais kama nitafanikiwa kuwa na mimi miongoni mwa wabunge wateule wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuyasukuma mbele jukumu la maendeleo ambalo wenzangu wameishia. Tukiangalia kuanzia barabara, miradi ya shule na zahanati na mambo mengi ambayo rais ameshaanza, basi na sisi kwa uwezo wetu tulionao pia tuweze kupiga chapuo pale tunapoweza. Hayo ndio ambayo yamenisukuma kwa kiwango kikubwa mpaka tukaona na sisi kuna haja tutoe mchango wetu kwenye taifa hili na wilaya hii ya Kilindi ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi kuliko hapa hali ilipo kwa sasa hivi. Na ukitazama hali ambayo iliyokuwa miaka 4 nyuma kabla hajaingia Rais Samia Suluhu Hassan, na sasa hivi tunaona mabadiliko chanya mengi sana. Kwa hiyo kutokana na hilo ambalo limefanyika kwa kipindi hiki cha miaka 4, tuna imani akishateuliwa tena, akishachaguliwa tena Mheshimiwa Rais, na sisi kama tukipata ridhaa ya kupitishwa na chama changu na kupitishwa na wananchi, basi tutafanya makubwa zaidi kutokea hapa.
Lakini Othman, kwa nini umeamua kutia nia? Umejiona unatosha kuwasaidia wana Kilindi?
Nimeamua kutiania kwa sababu nimejiona ninatosha. Tulizunguka maeneo mengi ya Kilindi wakati tunafanya hamasa na taasisi yetu ya hamasa ya Mama Samia Support. Kwa baada ya kupokea kero nyingi na wananchi wengi kuona makubwa tunayofanya, na wao ndio waliotoa msukumo wa kutushawishi kwamba bwana gombea gombea. Kwa hiyo baada ya kupokea maoni yao hayo mengi, tukaona sasa huu ni wakati sahihi sasa na sisi kuyatekeleza yale ambayo wametulilia kwa muda mrefu, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo, na wakati ndio huu tumeamua tufanye sasa hivi.
Unahisi kiu kikubwa cha wana Kilindi ni kitu gani? Labda unahisi kwamba kitu hichi kama huyu atakayekuja atatufanyia, basi sisi tunapata raha, yeye hawezi kutuongoza na kufanya kitu. Kiu kikubwa cha wana Kilindi.
Kiu kikubwa cha Wanakilindi nafikiri maeneo matatu muhimu. Kwanza, ya kwanza barabara. Barabara tumeona barabara hii ni kubwa sana ambayo inatoka Handeni mpaka huko Songe, ambayo inaunganisha na mikoa jirani hapa. Kwa kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba barabara inapatikana kwa kiwango cha lami, lakini pia kuna swala la elimu. Angalau shule nyingi zinajengwa, bado hamasa ya wazazi kuwasomesha watoto bado iko chini kutokana na mila na mambo mengine, lakini tutasaidiana kutoa elimu kupitia ngazi tofauti tofauti mpaka ngazi za kijiji, ili watu wahamasike na kuangalia maeneo ambayo yako mbali na shule, pia kuongeza juhudi za kuwaombea wananchi waweze kusogezewa shule karibu. Pia na katika idara ya afya pia bado kuna upungufu wa zahanati, na kama tulivyoona jimbo ni kubwa sana hili. Kwa hiyo tunafikiria zikitengenezwa pia hospitali kubwa kama hii iliyokuwa Songe, maeneo ya kati hapo, yakawasaidia na watu ambao wako mbali na eneo hili kupunguza vifo vya wazazi na mambo mengine ya dharura. Nafikiri itakuwa ni kitu muhimu zaidi kwa uongezaji wa zahanati na kutengeneza pia hospitali ya ambayo ina kiwango kikubwa kama hiki tulichokiona wilayani, nafikiri itakuwa ni vitu vyenye tija zaidi.
Labda uchumi wa hili jimbo la Kilindi inategemea zaidi, vijana wanategemea zaidi kitu gani? Na tunaona bodaboda, wengine wanasema kuna madini, wengine wanasema kuna mifugo. Labda vijana wa kijiji hichi wanategemea zaidi uchumi wao kupitia kitu gani?
Tukisema vijana tutakuwa tumeminya, Tuseme kwa ujumla wananchi wa Kilindi uchumi wao mkubwa upo kwenye kilimo. Lakini baadhi ya maeneo pia kuna madini kama hivyo ambavyo umesikia, lakini bado hii haina coverage kubwa sana kwa uchumi wa mmoja mmoja wa wanakilindi. Kwa uchumi mkubwa ni wa wanakilindi ni kilimo, lakini hatua ya kitu cha pili pia ufugaji. Tuna wafugaji pia wengi huku wanafuga. La tatu pia biashara. Tumeona maeneo mengi huku watu wanachakalika sana na biashara, kwa biashara na ujasiriamali huo wa pikipiki na maguta, hivyo vyote ni moja ya vitu ambavyo vinaongeza kipato kwa wananchi na kuichangia halmashauri yetu ya wilaya ya Kilindi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa.
Shukrani. Lipe sponsor number hapa nimekuja.